Mwandamizi wa shirika la utangazaji nchini TBC Florence Dyauli amefariki dunia majira saa 10 alfajiri ya kuamkia leo katika hospitali ya Rabinsia jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kaka wa marehemu Richard Dyauli, Florence alilazwa kwa majuma mawili akisumbuliwa na kifua.
Ya Florence katika wiki mbili hizi zilizokwisha mpaka anafikia umauti wake, aliumwa, alikuwa na bano na pumzi kidogo. Kama hospitali wakampima wakuta nini, pneumonia. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kupumua, na katika hizi siku tatu za mwisho ndo alizidiwa zaidi, na bahati mbaya au nzuri Mungu akampenda zaidi. Saa 10 alfajiri ya leo ndo Bwana akamwita.
Taarifa ya kifo ni kwanza, jana usiku alinipigia, ilikuwa kwenye saa 7 kama sikosei. Akanipigia, kuna juisi nilikuwa nimemwachia. Akaniambia, mdogo wangu, nimeshakunywa ile juisi yote ulioniachia. Basi nikamwambia asante. Akaniambia basi ulale kwa amani. Nikamwambia asante. Akaniambia nakupenda. Nikamwambia haya. Asubuhi uje na uji wa maziwa walishe. Nikamwambia haya. Basi asubuhi nikaa nimewahi saa 12 nimefika pale. Nilipofika nikakuta wameshamzungushia lile shuka la kijani. Nilipomfunua nikaa nimekuta amefariki. Basi.
Baadhi ya wafanyakazi wa shirika la utangazaji TBC wanazungumzia wanavyomfahamu marehemu Dyauli.
Mimi nimemfahamu toka katika miaka ya 90, nikimaanisha 99 2000, wakati mimi naanza kujiunga, enzi hizo ilikuwa ni TVT. Wao ndo walikuwa ni kati ya watu ambao ama kwa hakika katika tasnia hii ya habari hapa nchini Tanzania walikuwa katika mstari wa mbele.
Kwa kweli msiba wa Florence Dyauli umetusikitisha sana, hasa ukizingatia kwamba tumefanya naye kazi kwa karibu kwenye kitengo cha habari za kimataifa.
Katika vitu ambavyo alikuwa akivifanya vingi, kikubwa hasa ambacho mimi nilikuwa nakipenda na natamani siku moja niwe kama yeye ni matangazo ya moja kwa moja, ama sisi tunaita outside broadcasting. Na nakumbuka siku moja nilifanya matangazo, ilikuwa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, akaniita akaniambia, yani umevurunda, akaniambia unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Marehemu Florence Dyauli atazikwa siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kondo yaliyopo Kunduchi wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam.